Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi hapa hapa Mr. Jusam Channel, na leo nakuja kujibu moja ya swali ambayo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi, na nitatoa ufafanuzi huu mpana kabisa ili mradi uweze kupata kuelewa kwa wewe ambaye umekuwa ukijiuliza swali la namna hiyo. Leo najibu swali la je, kuna dawa ambazo ukitumia basi zinasaidia moja kwa moja kupata mimba yenye watoto mapacha? Yaani kuna dawa ambayo ukimeza basi utazaa mapacha. Je, hiyo dawa ipo? Kwa sababu tumekuwa tukidanganywa huku na kule tukiuziwa madawa ya namna hiyo, basi hii imekaaje? Sasa ndugu yangu nikwambie kwamba teknolojia kadri inavyoongezeka huwa inaongezeka na mambo yake, na miongoni mwa ongezeko kubwa la teknolojia linaleta wataalamu feki ambao kimsingi wanaelezea vitu na kuvisambaza bila kuwa na elimu navyo wakati mwingine. Na ndio maana sasa hivi ukiuzungumzia tu shape, ukiingia mitandaoni humo utakutana na watu kibao wanakuelezea madawa ya shape, sijui madawa ya nini, lakini mwisho wa siku unapotumia athari yake inakuwa ni kubwa kuliko uhalisia wa faida zake. Na vile vile katika hili swala la mapacha, kuna wanawake huwa wanapenda sana kuzaa mapacha, yaani anatamani mno azae mapacha. Sasa akiingia akikutana na watu matapeli wanakuambia bwana, haya dawa ya kuzaa mapacha ipo, yaani hivi vidonge ukimeza tu basi mimba ya watoto mapacha inaingia, unawazaa vizuri. Shilingi ngapi? Hii bwana 200,000 au 150,000 au kiasi fulani. Basi unatoa ile pesa, unapewa yale madonge, unatumia, hamna athari yoyote, mimba haingii wala hakuna cha mapacha, hela imeshaenda. Unaanza kujiuliza, da, ilikuwaje? Sasa fahamu hili kwamba hakuna dawa ambayo utameza mapacha waweze kuingia. Tusidanganyane hapa. Na wala katika science lab hakuna mtu aliyesema bwana, mimi nauza dawa hii ambayo ukimeza unapata mapacha. Hapana, hakuna kabisa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hakuna dawa ya kumeza upate mapacha. Mapacha wanatokana na sababu kubwa moja ambayo ni genetic factor au genetic reason, kwamba kama unatoka katika familia ambayo mapacha walizaliwa, basi na wewe automatically unaweza ukapata bahati ukazaa mapacha. Kwa hiyo mapacha ni mapenzi ya Mungu, bahati tu. Kama umetoka katika familia ambayo bibi yako, shangazi yako, mama yako mkubwa au mama yako alizaa mapacha, basi na wewe kuna asilimia kubwa ya kuzaa mapacha. Kwa hiyo kama unatoka katika familia ambayo ukoo wako ulizaa mapacha, basi na wewe unaweza ukajikuta automatically ukarithi hiyo ukapata mapacha. Hii ndio chance kubwa ya wanawake ambao wanazaa mapacha wanatoka katika familia ambazo genetical mapacha walipatikana. Lakini pamoja na kujibu hivi ya kwamba hakuna dawa, lakini wanabiolojia huwa hawashindwi kitu na wanasayansi huwa siku zote wako kwa ajili ya kutafuta suluhu ya vitu ambavyo tunaviona ni vigumu kwa upande wetu. Wanasema zipo njia ambazo ukizifanya zinaweza zikasaidia walau kuweza upatikanaji wa mapacha, lakini sio dawa ya kumeza, hapana, njia. Na njia hizi wamezitarget katika mazingira makubwa matatu ambayo unatakiwa uyafahamu hapa leo, wewe ambaye unapenda kuzaa mapacha. Njia ya kwanza ni kutargeti mzunguko wako wa hedhi na kuzitumia vizuri siku zile. Wanasayansi wanasema katika ule mzunguko wako wa hedhi, hasa katika zile siku za hatari, kuna namna ya kufanya katika zile siku na namna ya ushiriki wa tendo la ndoa unaweza ukasaidia kupelekea kushika mimba ya watoto mapacha. Lakini hiyo namna it is not proved scientifically that it is perfect for 100%. Nimeeleweka vizuri eh? Kwamba haijathibitishwa kwa 100% na wanasayansi ya kwamba ukitumia tu hiyo njia mapacha unapata. Na ndio maana sizielekezi. Huwa mimi sielekezi kitu ambacho hakipo proved scientifically. Huwa sikielekezi hapo, kwa sababu nikikielekeza ukakifanya alafu usione matokeo utasema da, yule jamaa kanidanganya sana, yule jamaa muongo yule, kwa nini kanielekeza kitu fulani nimefanya alafu hamna. Sasa hiyo kitu huwa ndio sikihitaji. Kwa hiyo kwa wewe ambao unasema hebu nielekeze na mimi nikajaribu, utanitafuta WhatsApp, namba zangu ziko hapo, nitakuelekeza hizo njia kuanzia mzunguko wa hedhi, mikao wakati wa hilo tendo la ndoa na vyakula ambavyo vinasaidia kuweza kuongeza possibility ya upatikanaji wa mimba ya mapacha, lakini sio dawa. Nimeeleweka vizuri eh? Ni njia kwamba fanya hivi kwenye mkao, kaa hivi kwenye ule usiku, lala hivi, na unapoliendea tatizo tendo hilo, kula chakula hiki na matunda haya. Hakuna dawa hapo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kama unapenda uje kujifunza vitu hivyo, njoo, lakini possibility ya kwamba je, ni uhakika nitapata mimba ya mapacha? Hamna. Hakuna uhakika, ila vinasaidia. Kwa hiyo kama unataka kujaribu, utanitafuta, tutaelekezana humo, utajifunza hivyo vitu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi unaweza ukapata. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajakukusudia hilo, ndugu yangu, hauwezi ukapata, kwa sababu sio dawa ya kusema nikitumia hiki basi lazima mimba ya mapacha iweze kupatikana. Kwa hiyo na imani umenielewa vizuri, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika channel hii, lengo uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini darasa hizi zipo pia kupitia WhatsApp kwa namba zangu ambazo ziko hapo. Njoo utapewa utaratibu, lakini mwisho siku utajifunza na kuelimika kutokana na changamoto za mbalimbali zinazohusiana na uzazi. Asanteni na niwatakie siku njema.